Tume imebaini masuala mbalimbali kwenye mfumo wa usimamizi wa kodi nchini ambayo bado ni kilio cha walipa kodi. Naomba nitaje machache tu, manake yako mengi. Ya kwanza ni viwango vikubwa vya baadhi ya kodi na uanzishwaji wa kodi, tozo, ushuru, ada mpya bila kuzingatia vya kutosha malengo mengine mapana ya kitaifa. Na hii huleta hali ya kutotosha malengo mengine mapana ya kitaifa. Na hii huleta hali ya kutotabirika na kuathiri mazingira ya uwekezaji na biashara. Ya pili ni mfumo wa utatuzi wa migogoro ya kikodi ambao bado wadau wanaona hauridhishi na walipa kodi wana mashaka na wanapoteza imani na mfumo uliopo, wakiona kuwa vyombo vya utatuzi wa migogoro havina uhuru wa kutosha kimfumo na kiutendaji. Tatu, zipo mamlaka nyingi za udhibiti zinazokusanya mapato, na tukisema mapato sio lazima kodi, sambamba na mamlaka ya mapato Tanzania na mamlaka za serikali za mitaa bila uratibu wa pamoja. Matokeo yake wote hutoza ada, tozo, ushuru kwenye chanzo kimoja na walipa kodi wale wale, na hivyo kusababisha kero, usumbufu na gharama kubwa kwa wahusika, hadi wengine wanaona bora kupenyeza rupia ili kuondoa udhia. Nne, Mheshimiwa Rais, bado hakuna utaratibu kamilifu jumuishi. Sisi tunapenda kusema 360 degrees. Hakuna utaratibu kamilifu na jumuishi wa kuwatambua, kuwalea na kuwakuza wajasiriamali wadogo na wote wanaoanza biashara mpya. Jambo hili ni kilio kikubwa sana cha wananchi kote tulikopita na hasa vijana kwa siku nyingi. Jambo hili liko kwenye matamko mengi ya Chama cha Mapinduzi na serikali. Lakini kwenye hili, Mheshimiwa Rais, kauli si mali. Tujiulize ni kwa nini bado wananchi wanalalamika. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu tunakuomba sana usije ukamaliza muda wako wa uongozi bila kuwaachia Watanzania mfumo timilifu, kamilifu, jumuishi 360 degrees wa ecosystem ya kuwatambua, kuwalea na kuwakuza wajasiriamali wadogo wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ukifanikiwa, ajenda ya uchumi shirikishi itatimia na hawa watakuwa na mchango mkubwa sana katika mapato ya taifa huko tuendako. Ukifanikiwa, Mheshimiwa Rais, vijana wa Tanzania watakukumbuka daima na tumekuandalia mapendekezo. Tano, Mheshimiwa Rais, ukusanyaji wa mapato ya kodi ikilinganishwa na ukubwa wa uchumi na ukuaji wake bado uko chini ya wastani wa asilimia 16 kwa nchi za SADC na chini ya lengo linalotakiwa la asilimia zaidi ya 20 ili kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo 2050. Sita, wigo wa kodi na walipa kodi bado ni mdogo. Kwa hiyo wachache walio katika mfumo rasmi hubeba mzigo mkubwa wa kodi na kuwaacha wengine wengi wenye shughuli za kuingiza vipato walio kwenye mfumo usio rasmi. Saba, vipo bado vikwazo vingi kwenye urasimishaji wa biashara, ikiwemo mchakato mrefu wenye gharama kubwa na usumbufu pale mtu anapotaka kurasimisha biashara yake, ikiwemo wakati mwingine kudaiwa kodi, ushuru na tozo hata kabla hajapata chochote. Pamoja na kwamba wengine waliorasimisha wanajuta, wengine wametuambia wanajuta kwa kurasimisha, lakini hakuna popote tulipoenda nchi hii wananchi wakasema hawataki kurasimisha biashara zao, wala wakasema hawataki kulipa kodi. Wanachokuomba Mheshimiwa Rais ni kuwa na utaratibu ambao ni rahisi, wa wazi na wa haki, na kisha waridhike na jinsi serikali inavyotumia mapato. Nane, pamoja na ongezeko kubwa tena kwa kasi la wananchi kufanya miamala mbalimbali kupitia mitandao ya kidijiti, bado matumizi ya fedha taslimu ni makubwa. Wananchi wameonyesha wako tayari kwa uchumi ambao kwa kiwango kikubwa hautegemei fedha taslimu, yani cashless. Lakini serikali inatazamiwa sasa ifanye kazi ya ziada kuweka mazingira bora na wezeshi ili kuongeza kasi ya mabadiliko hayo. Tisa, Mheshimiwa Rais, mifumo ya TEHAMA katika usimamizi wa kodi imeboreshwa Kwa kuanzishwa mifumo mipya ikiwepo TANSIS, IDRAS, TAUSI, GPG na kadhalika. Kinachotakiwa sasa ni mifumo hiyo kuondoka kwenye silos na kusomana vizuri, yani seamless integration, sambamba na kuwa na program tumizi, yani app zilizo rahisi na rafiki ili kuwezesha walipa kodi hasa wafanyabiashara wadogo kuzitumia. 10, matumizi ya risiti za EFD bado ni madogo na ni muhimu kutafuta njia za nyongeza za kuongeza risiti zinazotambuliwa na TRA. 10, hakuna sera na sheria mahususi za kodi ambayo inatoa mwongozo wa uandaaji, maboresho na uwekezaji wa malengo endelevu ya mfumo wa kodi nchi nzima kwenye sekta zote na ngazi zote. Sera na sheria mahususi ya kodi itasaidia kuimarisha uwazi, usawa, uhakika, kutabirika na kuweka mipaka ya utozaji kodi baina ya serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi za udhibiti. 12, baadhi ya sheria za kodi zimepitwa na wakati na haziendani na mabadiliko ya kiuchumi na kiteknolojia ya sasa na huko tuendako. 13, bado lipo tatizo la upungufu wa mtazamo, yani mindset, maadili na weledi kwa baadhi ya wakadiriaji na wakusanyaji wa mapato ya serikali, jambo linalosababisha malalamiko na tuhuma za kila aina. Na 14, elimu ya fedha na elimu ya kodi bado ni ndogo miongoni mwa jamii, ikiwemo wafanyabiashara wasio na uwezo wa kuajiri wahasibu na wakaguzi wa mahesabu ya serikali. Mheshimiwa Rais, naomba nikupitishe kwenye muhtasari wa mapendekezo. Ili kukabiliana na hayo niliyoyataja na mengine mengi, tunayo heshima kuwasilisha kwako mapendekezo 284 yanayotarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini. Naona wanacheka, narudia 284 yanayotarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika mfumo wa kodi nchini. Na tumeweka katika makundi saba yafuatayo. Kuna mapendekezo 146 kuhusu sera na sheria, mapendekezo 41 kuhusu mifumo ya tehama, 30 kuhusu mambo ya kiutawala, 25 kuhusu urasimishaji na upanuzi wa wigo wa kodi, 15 kuhusu mazingira ya uwekezaji na biashara, 14 kuhusu utatuzi wa migogoro ya kodi na 13 muundo na mfumo wa usimamizi wa kodi. Mheshimiwa Rais, mapendekezo ni mengi. Hivyo kwa ruhusa yako naomba sasa nitaje japo kwa ufupi baadhi ya mapendekezo katika kila eneo. Kwenye upande wa sera na sheria, kama nilivyosema, mapendekezo 146. Na tunachopendekeza nini, Mheshimiwa Rais? Kwanza ni kuimarisha mfumo wa kisera na kisheria ili kuweka mwongozo wa kitaifa na misingi madhubuti ya kuandaa na kuboresha mifumo ya kodi, kuimarisha uwazi, kuondoa mabadiliko ya kodi ya mara kwa mara na kuhakikisha hakuna kodi au tozo zinazoanzishwa ambazo utekelezaji wake utakuwa na athari hasi kwenye malengo mengine ya kitaifa ikiwemo yaliyomo kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Hivyo tume inapendekeza itungwe sera mahususi ya taifa ya kodi, yani National Tax Policy. Kisha tunapendekeza itungwe sheria mahususi ya kodi, yani Taxation Act, itakayoweka misingi ya jumla ya mfumo wa kodi nchini na kuyapa matamko ya kisera nguvu ya kisheria. Aidha, sheria hiyo ijumuishe pia mamlaka za serikali za mitaa na kuweka utaratibu mzuri wa mgawanyo wa vyanzo vya mapato baina ya serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa. Tatu, kufuta sheria ya ushuru wa bidhaa iliyopo ambayo ni ya miaka mingi na badala yake kutunga sheria ya ushuru wa bidhaa na huduma, yani Excise Duty Act. Nne, kutunga upya sheria ya ushuru wa stamp, yani Stamp Duty Act, itakayoendana na mazingira halisi ya sasa na yajayo katika uchumi.